Alui, ni mwalimu wa timu ya SUA Veterans. Na sasa hivi niko kwenye mazoezi ya wiki ya mwisho ya kuandaa timu kwenda kwenye bonanza hilo la Pasaka hapo Arusha siku ya Pasaka, lakini na utaratibu wa safari umeshaandaliwa huko vizuri, kwa hiyo tunategemea kuondoka hapa Ijumaa tarehe 19 ili ya kujifurahisha tu, lakini kimsingi ni kwamba hili bonanza ni kubwa kwa sababu linashirikisha timu nyingi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutakutana na Wakenya, tutakutana na Warundi, kwa hiyo tunakutana pale. Tunachofanya ni kwamba wachezaji wa zamani wa Afrika Mashariki tunakutana na kubadilishana mawazo na kusherehekea Pasaka. Timu yetu kwa kweli iko vizuri kwa sababu mwaka jana tulitolewa kwenye robo fainali. Kwa hiyo tunategemea safari hii tutavuka hapo tulipotolewa mwaka jana.
Nini ambacho kimefanyika zaidi?
Katika kuboresha timu yetu ni kwamba tu kuna watu wengine ambao mwaka jana hatukwenda nao kutokana na sababu mbalimbali, lakini safari hii wana michezo wote wako vizuri na wako tayari kwenda kushiriki. Mimi nafikiri wafanyakazi wananchi wa Morogoro wategemee mazuri kutoka kwa SUA Veterans, na vile vile wafuatilie TV ya SUA, itakuwa inarusha na kuwapa matokeo kila hatua tunayofika.
Kama unavyoona nyuma yangu hivi ndio maandalizi ya michuano kule itakayoenda kufanyika Arusha. Umeambiwa kuna timu mbalimbali na huyo anayekuja ni captain wa timu ya SUA. Hebu tumsikie anasema nini kuhusiana.
Sina wasiwasi na timu yangu kwa sababu tumefanya maandalizi ya kutosha sana tena, na tuna kama miezi miwili na nusu hivi tunajiandaa kwa ajili ya bonanza hili la Kitambi Noma, kwa sababu tuna uzoefu. Tulishiriki mwaka jana, tulipata upinzani wa kutosha hasa kwa timu za wageni, kwa sababu kwa hapa Tanzania hatuna mpinzani. Tumekuwa tunang'arisha sana.
Hii mara ngapi kushiriki?
Hii ni mara ya tatu sasa kwa mfululizo tunashiriki mashindano haya,
Ambayo matokeo yake ukiwa hivyo vipindi vya nyuma yalikuwaje?
Mara zote tumeishia kwenye semifinals, nusu finali, na tumekuwa tunatolewa na timu ya Kenya kwa sababu ina wachezaji wenye uzoefu sana, wamecheza First Division League kule Kenya kwa muda mrefu sana.
Wewe unafikiria kipindi hiki nyie mtaweza kurudi na ushindi?
Ndio maana nasema nina uhakika na timu yangu kwa 100% kwa sababu tumekuwa tunafanya mazoezi kwa muda mrefu sana na tuna kama miezi miwili at least 4 hours a day tunafanya mazoezi.
Nini kifanye? Kwa nini Kitambi Noma?
Kitambi Noma kwa sababu ni mashindano ya maveterani, mara nyingi ma retired footballers wanakuwa na mili kidogo mikubwa na vitambi huwa havikosekani. Kwa hiyo ndio maana mashindano haya yameitwa Kitambi Noma, tunapunguza vitambi.
Lakini nyie sio retired.
Yes, kwa mfano mimi mwenyewe team captain ni retired, nimeshacheza mpira kwa kiwango kikubwa tu na sasa nimepumzika, nacheza mipira ya for leisure ya kiveterani. Yes.
Kwa hiyo Arusha itakuwa ni picnic.
Sio picnic. Of course ni lengo la michezo hii ya maveterani huwa ni to have networks, kufahamiana na watu na kama hivyo kuweka afya sawa. Kwa hiyo you can't call it picnic. Ni hasa kuweka mili sawa na kufahamiana na watu.
Basi sisi tuwatakie kila laheri, tunategemea mrudi na.
Hapana shaka, SUA ushindi ni wa kwetu.
Mnaitwa nani?
Mimi naitwa John, team captain wa SUA Veterans. Asante.
Haya, mtazamaji, kama ulivyomsikia captain wa timu ya SUA ameweza kuelezea jinsi gani wamejiandaa kwa uzuri kabisa kwenda kupambana kule Arusha. Anasema kitambi noma. Watu ambao wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, mtu ambaye umeacha kucheza mpira kwa muda mrefu, sasa kipindi hiki unatakiwa uweze kujumuika na wenzio kutaka kufahamiana, lakini pia kupunguza mwili, kuondoa yale mafuta mafuta mwilini. Ndicho anachoenda kufanya wachezaji wa SUA huko Arusha. Tunategemea ushindi, ingawa wanakutana na timu mbalimbali kutoka Afrika Mashariki. Sisi tunategemea ushindi. Ushindi ni wa kwetu. Mpaka wakati mwingine, Tatiana Celestine. Ciao.